Yes, tuko hapa na Syombua na Ayubu. Director J ameunganisha Ayubu na Syombua. Director J ameweka Syombua na Ayubu wajuane ili Syombua asaidie Ayubu apate kazi ili apate kitu ya kujidumu kama mwanaume na pia kuangalia hao watoto. Ni idea mzuri Syombua akimtafutia Ayubu kazi. Na pia Syombua pia anaweza kolabo na Ayubu. Sioni kama wako mbaya. So Ayubu acheze kama wewe. Akipewa kazi, akipata kazi, amove on na kazi. Na pia atacheza kama yeye kama mwanaume pia. Kwa sababu Syombua sahii ni single na is too young na ni rich. Sasa golden chance pia anapatikana. Hapo pia Ayubu cheza kama wewe na hizo wewe kwaya yako, kwaya master na upasta wako pia. Tupe mstari hapo kwa sababu sahii yako single. Ili hawachane na ule jangili inaita Paulo. Hawachane na ule jangili inaitwa Ali. So ufanye kama wewe. Lakini kupea Ayubu kazi si kitu mbaya, ni kitu mzuri. Mwanaume kukaa bila kazi Nairobi hapa ni ngumu sana. Kwa sababu unatakikana ulipe rent, kwa sababu unatakikana ukule, kwa sababu unatakikana uishi, kwa sababu unatakikana uoge, kwa sababu unatakikana ung'are. Lakini Director J amefanya kazi mzuri kuongea na Syombua ili amtafutie Ayubu kazi. So Syombua, mtafutie Ayubu kazi. Hata mimi naunga mkono, mtafutie kazi, akingoja issue zake ya DNA itoke, ndiye ajue mtoto ni wake, watoto ni wake au si wake. Kwa sababu gani? Hiyo ndio njia ambayo anaweza dumu kama maisha. Wewe kuwa Mkenya ambao unaonyesha Ayubu heshima, kama Director J ameonyesha heshima, kama wale ambao wana like channel yake ambao fans zote wa Director J wameonyesha heshima. Kwa sababu gani? Boniface na Ruth na mama ya Ruth wameonyesha Ayubu aibu sana, wametuaibisha kama Wakenya. Kwa sababu gani? Usione unamfanyia Ayubu kwa sababu yeye si Mkenya. Kuna Mkenya pia yuko Tanzania pia. Kama wale pia wakamfanyia bila mnafanyia Ayubu, angesikiaje? Ayubu ako hapa kama mforeigner, ako hapa kama kutafuta kazi, ako kutafuta riski, ako hapa kama mtu ameoa. Ayubu kwa Kenya hapa sisi tunamuita hii ni our son in law. Yeye Ayubu hapa anatuita sisi ni mabrother zake in law, ma father in law, ma mother in law. Lakini sasa tukimuonyesha Ayubu madharau hapa Kenya, akirudi Tanzania atasemaje? Atasema wa Kenya madharau walinionyesha. Hata ataenda kuambia wanaume wa Tanzania usioe wanawake wa Kenya, wako na madharau. Kwa sababu gani? Kwa ile mtu ambayo peke yake mtu mmoja alimkosea, so atajumulisha kila Mkenya iko hivyo. Ndio maana inasemekana viazi moja ikiharibika zote itaharibika, au samaki moja ikiharibika zote itaharibika. Ndio maana sasa inasemekana hata ikiwa ni mtu wa bodaboda mmoja amefanya kosa kwa barabara, hiyo kosa zote itawekewa watu wa bodaboda. Au mtu wa matatu akifanya hiyo kosa watawekewa watu wa matatu wote. Au mdosi mmoja afanye madharau, wote wadosi wote wataweka madharau. Au kabila moja mtu mmoja afanye kosa, itakuwa wote kabila moja amefanya hiyo kosa hiyo. So kama kosa ilifanywa Ayubu hapa na Ruth, kosa ilifanywa Ayubu hapa na Boniface, kosa ilifanywa Ayubu hapa na mother in law yake, ni kosa kubwa sana na ni kosa mbaya sana na ni madharau wameonyesha ujamaa. Ni kama hawa watu wako timu moja, wako timu moja. Boniface na Ruth na mama yake wako timu moja, wanakula kwa meza moja, wanalala kwa kitanda moja, wanalala kwa chumba moja, wanajifunika kwa blanketi moja, ili kukuja kuonyesha Ayubu madharau, kwa sababu wanaona Ayubu si Mkenya, kwa sababu wanaona Ayubu hana pesa, kwa sababu anaona Ayubu hakuna mtu anaweza mtetea Kenya hapa. Lakini Director J umefanya kazi mzuri.